Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 10 na mstari wa 26 mpaka 30. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 30. Neno la Mungu linasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote ambayo, unaona uhusiano na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ni vazi ambaye anaweza kukukumbusha na atakufundisha mambo mengine. Atakufundisha namna gani utaenenda, atakufundisha namna gani utafanya vitu fulani viweze kufanikiwa. Huyu ni Roho Mtakatifu. Anaendelea kusema kwamba amani na wachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Ikifika kiwango mahusiano yako na Mungu yako vizuri, ni kiwango ambacho hautakuwa na kitu cha shetani. Yesu anaambia kwamba mimi sitasema maneno mengi tena, kwa sababu mkuu wa ulimwengu ni nani? Ni shetani. Shetani anasema atakuja kwangu, lakini hatakuwa na uhalali wa jambo lolote. Hatakuwa na jambo lolote kwangu. Hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii angalia, walokole wa leo tunasema tunampenda Mungu, tumeokoka, lakini tuna vitu vya shetani ndani yetu. Kuna vitu vya shetani ambao vinampa uhalali wa kututumia, vinampa uhalali wa kutumika na wewe, vinampa uhalali wa kufanya kazi na wewe, kwa sababu una kitu chake. Na ukisema uanze kumkemea, leo hii shetani haoni madhara kwako. Kwa sababu gani? Ana kitu kwako, una mahusiano naye. Mahusiano yako na Mungu hayako imara, bali umekuwa vuguvugu. Una mahusiano na shetani na Mungu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Mungu akiona namna hiyo mtu aliye vuguvugu hana msimamo mmoja, anasema anamtapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamtapika. Yesu anasema mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Ifike mahali mahusiano yako na Mungu yaimarike, wala usiwe na kitu chochote cha shetani ambacho akisimama atasema una cha kwangu, ambacho ukisimama kumkemea ukamwambia shetani toka, hata kugomea, hata sema kwamba utanifukuzaje kwa sababu una cha kwangu, hata kuwa na uhalali. Lakini leo hii ukimkemea shetani kwa sababu una cha kwake ndani yako, atakwambia ndugu yangu, unanifukuza niende wapi? Mbona tayari una cha kwangu? Mbona cha kwangu unakitumia? Kwa nini unanifukuza? Kwa nini unanisaliti? Mbona una kitu changu? Kwa nini unataka unifukuze? Unataka niende wapi? Atakuhoji hayo maswali, atakuuliza. Kwa sababu tayari una uhalali. Umefunga kitu ambacho sio cha, yani sio cha kwako, ni cha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumzia kwamba ni una kitu cha shetani, maana yake shetani umempa uhalali wa kukutumia, wa kufanya lolote kwako. Kwa hiyo hataweza kumgomea. Unaweza ukamkemea toka shetani, lakini hatatoka. Atakwambia hapana, una cha kwangu. Una cha kwangu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikifika kiwango unatembea na jambo la shetani, unatumika au unamtumikia Mungu na bado unafanya na shetani, unafanya shetani, ujue ya kuwa mahusiano yako na Roho Mtakatifu yamepotea. Ikifika mahali una jambo la shetani unalitendea kazi ama unalifanyia kazi, ujue mahusiano yako au ushirika na shetani, ushirika wako na Mungu umepotea. Ni kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walijaribu kufanya vitu, lakini hawakujua ya kwamba uhusiano wao na Mungu umeshapotea.